Leo kwetu Azam, kama alivyozungumza Madam Rita, ni siku kubwa ya kihistoria na tunafungua ukurasa mpya wa ushirikiano wa kimkakati ambao unalenga kuibua, kutangaza vipaji vya vijana wa Kitanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla kupitia jukwaa kongwe na mashuhuri la Bongo Star Search ambalo sasa linaitwa Bongo Star Search Next Level Revolution. Ukishakuja Azam tu mambo yanabadilika. Pale tumeongeza ka revolution. Azam sio mchezo. Ukija tu Azam na ladha inabadilika. Kwa miaka mingi sisi kama Azam tumejipambanua kama taasisi ya vyombo vya habari inayolenga kutoa maudhui bora ya ndani, lakini yenye kugusa maisha ya watu na yanayochochea maendeleo ya jamii na kiuchumi. Huu ushirikiano wetu mpya kati yetu na Benchmark katika kurusha msimu wa 16 wa BSS Next Level Revolution ni uthibitisho wa dhamira yetu ya kutumia nguvu ya chaneli zetu katika kuleta mabadiliko chanya katika tasnia ya sanaa hapa nchini. Ifahamike kuwa BSS ni jukwaa la matumaini. Kila kijana anayesimama mbele ya kamera yake na kushika kipaza sauti kama nilivyoshika mimi hivi, ana ndoto. Na ndoto yake ni kubadilisha maisha yake. Lakini si yake tu, ana ndoto ya kubadilisha maisha ya familia yake na jamii yake kupitia kipawa chake ambacho kapewa na Mwenyezi Mungu. Kwa Azam Media sisi tunaona ndoto hizi zinastahili kuonekana na kuthaminiwa na kupewa nafasi kubwa kama ndoa tuliyofunga leo. Pili, BSS ni daraja kati ya kizazi kipya na fursa mbalimbali za ujasiriamali kupitia sanaa. Na umeona kupitia Revolution, Madam katangaza kwamba kafungua vipaji vingi sasa vitapata nafasi, comedians, wachoraji, lakini wenye kufanya ngoma kama ambazo tumeziona, jukwaa liko wazi. Kwa hivyo, kwa kuonyesha maudhui hii kupitia sinema zetu, tunahakikisha kwamba vipaji vya ndani vitaweza kupata muonekano wa kimataifa na vinajulikana na vinafunguliwa milango ya ukuaji.
Msimu wa kwanza Bongo Star Search ulianza mwaka 2016. Na sasa tunaingia kwenye msimu wa 16. Katika misimu 15 iliyopita tunajivunia vijana waliopitia jukwaa hili wakiibuka kuwa mastaa kama mlivyoona hapa na kuwa mfano wa vijana wengine ambao hawatambui kwamba kipaji ni mtaji. Kipaji chako kinaweza kuwa mtaji wako, na huo ni mtaji ambao hauna riba, umepewa na Mungu. Kwa hiyo kuna watu kama kina Peter Msechu, kina Kara Jeremiah, hata kina Harmonize wamepita hapo, kina Sarafina, Asagwire, Razak, namuona Yohana hapa sasa hivi ni bosi hapo Basata. Hawa wote ni watu ambao wamepitia kwenye nimetaja tu wachache. Na katika kipindi chetu hiki cha Bongo Star Search ni platform ambayo sio tu imekuza vipaji vya uimbaji au tuseme sanaa. Kuna watu walipitia kwenye platform yetu ya Bongo Star Search ambao sasa ni viongozi, walikuwa kama mahost, mapresenters na vitu tofauti tofauti. Watu kama kina Godwin Gondwe, Mheshimiwa Jokate Mwegelo, kina Vanessa Mdee, kina ni wengi, kina watangazaji maarufu hapa wako kwenye radio tofauti tofauti. Kwa hiyo ni platform moja ambaye ni jukwaa ambalo linaweza kubadilisha maisha ya vijana in one way or another. Kwa hiyo tunajivunia sana. Mchango mkubwa wa BSS katika jamii, pamoja na kuibua vipaji, kila msimu BSS imekuwa ni sehemu ya kutoa ajira. Tukiwa tunafanya BSS tunatoa ajira kwa watu zaidi ya 100 katika msimu mmoja wa BSS, na tunafanya msimu wa BSS kila siku, kila mwaka. Kwa hiyo ni platform kama nilivyosema ambayo inaibua vitu vingi tofauti tofauti. Katika vipindi vyetu vya BSS tumeweza kufikisha ujumbe tofauti tofauti kwa vijana kuhusu afya zao, kuhusu mambo ya kujikinga na maradhi, kuhusu mambo ya kutokushiriki kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo hichi kipindi kimebeba Jumbe nyingi tofauti tofauti kupitia wadhamini wetu tofauti tofauti, kwa kuamini kwamba ni kipindi ambacho kinatazamwa na familia na vijana, ujumbe ukafikia vijana wengi na imekuwa ni very big success. Tuna tuzo nyingi za kututhamini kwamba tumefikisha ujumbe kwa walengwa kwa kupitia kwa wadhamini wetu tofauti tofauti wa nje na ndani ya nchi.
Hatupigani vita wenyewe, tunapiganiwa na Baba. Usipigane vita mwenyewe, unapiganiwa na Baba. My name is Asagwile Mwasongwe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Nimetoka katika zao la Bongo Star Search mwaka 2022 nikiwa kama mshindi namba 1. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Bongo Star Search. Imenipa nafasi kubwa sana ya kukutana na audience ambayo sikuweza kuifikia. Ilikuwa ni ngumu sana kupata audience ambayo nimepata sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini pia nimekuwa nikipiga hatua, nimeweza kuwa na nyimbo zangu, nimeweza kurekodi, nimeweza kufanya videos, lakini pia napata exposure ya kufanya matangazo na kuwa na endorsement katika makampuni tofauti. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Bongo Star Search, imenipa nafasi kubwa kubwa sana na naona nazidi kwenda mbele.